Okay, msikilizaji, anaitwa Neema Mwaipopo, wimbo unaenda kwa jina Tupate Wapi Mtu Kama Yule, moja ya wimbo bora kabisa ambao tulianza kusikia miaka 2009 nakumbuka 2008 kwenye maharusi, lazima ukiwa unapita kokote utaweza kusikia wimbo unasema Tupate Wapi kwake Neema Mwaipopo. Sasa usikia leo kupitia 101.7 Adonai FM Radio tumeweza kubahatika kutembelewa na mwimbaji huyu Neema Mwaipopo wa muda mrefu kweli kweli. Siku amefika hapa redioni na imekuwa baraka na ya kuweza kufahamu mambo mengi kutoka kwake. Wengi ambao tulikuwa tumjui vizuri Neema Mwaipopo, leo tunaweza kupata nafasi ya kuweza kutambua vizuri kabisa huduma yake na vitu vingine vingi sana. Kwa hiyo natamani zaidi tuweze kuungana naye kusikia mengi sana. Hongera na karibu sana.
Asante, namshukuru Mungu.
Neema Mwaipopo kwanza mtu aina gani? Kabla tujaenda mbali sana, watu wanajua Neema Mwaipopo ni mtu aina gani?
Unamaanisha nini kusema
Kwa maana kwamba lifestyle ya kwako, yani unaposema mtu amfahamu, unapozungumza Neema Mwaipopo Okay.
Neema Mwaipopo ni mtumishi wa Mungu? Naishi Dar es Salaam, mzaliwa wa Mbeya,
Okay. Mbeya sehemu gani?
Mbeya Mbozi, Mbozi kwa maana ya wazazi wetu walilowea huko, lakini mi si Mnyiha, maana kule kuna Wanyiha.
Okay.
Mimi ni Mnyakyusa ambaye nimekulia Mbozi, nimezaliwa Mbozi, ila asili ni Mwakaleli na Tukuyu, ndio kwetu ya.
Okay. Mbozi. Okay. Before ya mziki uliwaza siku moja utafanya kitu gani kabla ya kuingia kwenye huduma? Kwa sababu kwenye wimbo wako Tupate tunazungumza uliokoka ukiwa mdogo sana. Sasa sijua kama ulikuwa na ndoto za kuwa mwimbaji tu na vitu kama hivyo.
Nilipookoka katika udogo huo nilijikuta napenda kuimba sana, ikanipelekea mpaka shuleni nakosoma shule ya msingi, sekondari, nikawa nakusanya wenzangu nawafundisha nyimbo. Kwa hiyo nyimbo zilianza kushuka tangu nikiwa primary, ila tu zingine zilishapotea potea huko, yani nilikuwa natungaga tu tunaimba, natunga tu tunaimba.
Okay. Aha.
Yeah.
Oh.
Lakini sikuwaza kingine kwa sababu sasa hii talanta yangu Mungu aliibua nikiwa mdogo. Kwa hiyo iliposhika ikashika hiyo hiyo na sikufikiri tena zaidi.
Watu tunajua Neema Mwaipopo Tupate Wapi, lakini before ulishia kuimbaga nyimbo zingine ambazo karekodi tofauti na album ya hii hapa ambayo tunaifahamu.
Zipo nyingi, ingawa zingine sikutoa video.
Okay.
Mwanzo wangu wa kutoa kanda, mwanzo kabisa niliwahi kuimbia group fulani inaitwa Spiritual Voice, ambayo yani watu watakao kumbuka labda wazee wa zamani au watu wazima au watu waliokuwepo tangu mwanzo sana.
Okay.
Kuna kikundi nilikuwa naimbia kinaitwa Spiritual Voice. Hapo ndo nilijua studio kuna rekodiwaje.
Okay.
Yaani Bwana nirudieni mimi. Hapo wakati sijaitwa hata Neema Mwaipopo. Niko kwenye hiyo group ambayo baadaye hiyo group ilikuja kujoin na wa Upendo group wa Kijitonyama, wakajiita Spiritual Voice, sio Upendo group hivyo kiasi hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi niliacha ile group ndo nikawa mwimbaji binafsi. Kabla sijaimba za kwangu mimi kama Neema, niliwahi kufundisha kwaya pia inaitwa Sipati Picha, inaitwa Tabata New Life in Christ. Sipati Picha ni wimbo wa jina, kwa mara nyingi watu wanatuita Sipati Picha, lakini kwaya yenyewe inaitwa Tabata New Life in Christ, Tabata.
Okay. Okay.
Miaka yangu karibu yote nilienda nikiwa mdogo mdogo, wakati nasoma kwanza.
Okay. Oh.
Wakati nasoma
Kwa mimi nikajua labda ulianzia kuimba, kumbe umeanzia Dar es Salaam masuala yako ya kuimba sasa.
kuimba kwa maana ya kurekodi nimeanzia Dar es Salaam, lakini kuimba maana ya kuimba nilianzia nikiwa huku Mbishi, nikiwa mdogo, nilikuwa naimba kanisani na kwaya kwaya hivi.
Kurekodi. Okay. Okay, sawa, turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Maana umesoma Mbozi, kila kitu kimefanyikia Mbozi.
Mbozi nimesoma darasa la kwanza mpaka la saba.
Okay.
Nilipomaliza la saba tu tap, nikaenda zangu Dar es Salaam.
Okay.
Kwa sababu sikufaulu, zamani tulikuwa tunaruhusiwa tu, ilikuwa rahisi mtu kurudia shule. Nikaripiti darasa la sita na la saba tena, nikafaulu. Nikaenda sekondari ya Kibasila Secondary School, iko kule kule Dar es Salaam, kwa sababu mamangu mzazi alishakuwa Dar es Salaam siku nyingi. Kwa akaniita kwamba nikarudie shule kule, nikafaulu, nikasoma sekondari. Baada ya sekondari sasa ndo nikajiingiza kwenye uimbaji moja kwa moja. Kwa hiyo sikufanya kitu kingine wala sikuenda chuo wala nini.
Oh. Chuo wala nini?
Mimi mwisho form 4 alafu kaingia kwa
Ingawa ulifaulu.
Hapana, form 4 sikufaulu vizuri sana, ila ni ilikuwa inaniwezesha kwenda chuo cha ualimu. Kwa hiyo niliposhika huduma sana hata sikufuatilia elimu tena.
Nimekulia Mbozi ingawa ni Mnyakyusa Mwakaleli. Amefahamu alikosoma, amesoma Mbozi, sekondari kasoma Dar es Salaam, lakini baada hapo hakutaka kuendelea mpaka hapo mambo akabadilika. Sasa ilikuwaje sasa ukaamini kwamba unaweza ukastand ukasimama kufundisha Kwaya au kama grupu fulani kama ulivyosema, yaani kwamba kuna mtu alikwambia Neema bana alikuchagua au ilikuwaje? Kuna mtu aliona kabisa mwenyewe tuliona kwamba unastahili kufanya hiki kitu, au kuna mtu alikupoint fanya hiki?
Kuna kwa mfano kwa aliponiona tu naishi Tabata akasema, "Neema, tufundishie kwaya." Basi nikafundisha kwaya, na kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kutunga nyimbo tangu nikiwa primary, kwangu haikuwa issue kabisa. Haikuwa jambo la kunisumbua akili. Yaani mimi ningeweza hata kufundisha kwaya mbili tofauti na nyimbo tofauti kabisa. Kwa uwezo wa utunzi nilionao. Mpaka sasa na nyimbo zingine ziko tu akiba. Yaani wakati wengine wana fight labda kwamba nipateje nyimbo, sio nikaangalie wapi, sio niangalie Bongo maana naimbaje. Mimi sina hiyo time. Yaani naweza nikakaa hivi tu nikiangalia tayari na wimbo. Niko kwenye basi napata wimbo. Naosha vyombo napata, kwa nina nyimbo.
Okay. Jua mwanzoni kabisa before kabla hatujaona waimbaji wengi kwa siku za nyuma sana. Wanasema muziki ulikuwa rahisi, kuna ukweli wa gospel tofauti na sasa hivi?
Rahisi kwa
No, yani nadhani watu wamebase kwenye pesa pia hata kiroho.
Zamani si tukiimba tulikuwa tuangalie pesa. Tulikuwa tunaimba kama tumwimbie Mungu. Wala swala la kusema kwamba ukiimba unapata pesa ilikuwa haiko akilini. Ilikuja tu Mungu kwa mfano kama mimi alini surprise tu kwamba he, kumbe kuimba unatoa kanda. Kumbe kanda zinauzika. Kumbe zikaja baadaye, tulikuwa tumeanza na tule tutape tule tudogo, Na CD zikaja.
Yes, tutape, yeah. Yes.
Kumbe video unaweza kurekodi. Kumbe na kwa ikawa hivyo Mungu alitupeleka polepole, lakini haikujengeka kwenye akili zetu kwa wale waimbaji wa zamani kwamba eti ukiimba unaimba ili upate kitu fulani.
Unapata pesa.
No, no, no. Kwa hiyo labda ndo maana wengine wanaona ugumu bwana, upenyi bwana, utokezi, kwa sababu nafikiri pia wamefocus hiyo kutokeza kwenye hela.
Oh. Kwenye hela, yes. Yes.
Unaona, sisi hela zilitufuata, hatukuzitafuta, zilitutafuta hela sisi.
Okay. Okay. Na wakati unaimba ukuwa na plan kama utatoboa au utafanikiwa? Ukuwa na lengo?
Yaani hiyo haikuwepo, haikuwepo kabisa. Kusema tu mbele za Mungu, haikuwepo. Mimi sikuwa najua kwamba kutakuwa na pesa kwenye kuimba. Yaani mpaka napofanya vitu vyangu hivyo sasa, hey, Mungu amenipa kitu cha ajabu. Ndio maana namheshimu sana Mungu kwamba Mungu siwezi kumwacha hata ingelikuwaje, kwa sababu alikonitoa ni mbali.
Okay.
Amenipa mafanikio ya mwilini, amenipa mafanikio ya rohoni, amenipa kuonekana naweza kuishi duniani kwa kutegemea Mungu, na Mungu bado akanifanikisha tu.
Okay.
Bila kusumbua akili yangu sana. Yaani mimi usumbufu wangu ni kumpenda yeye basi.
Hamna kingine.
Nikimfurahisha na yeye ananifurahisha. Basi. Upendo Group. Sasa Upendo Group nadhani wapo, lakini sio kama ile zamani.
Ulikuwa miongoni mwa waanzilishi wa hilo kundi?
Mimi nitoka kwenye kundi lingine.
Ukaja.
Hilo la Spiritual Voice.
Okay.
Upendo Group wale wa Kijitonyama, si unawafahamu Upendo Group?
Yes, napata, yes.
Walikuwa wanaimba wimbo Mungu anakupenda. Akiwemo Joshua Mlelwa ndani ya hilo group. Yeah, ndio waliungana na Spiritual Voice.
Okay. Okay. 95. Kitambo sana sio?
Nilikuwa bado niko shule.
Kwani bado ukiwa mdogo sana.
Bado niko shule.
Bado uko shule ulianza kuimba. Albamu yako ya kwanza sasa.
Nilikuwa naimba kwaya huku naendelea kuwa mwalimu.
Okay.
Naendelea kuwa mwalimu kwenye kwaya, naendelea kuwa mwimbaji binafsi. Kwa hiyo nilikuwa kama ninavyokuambia, Mungu amenipa utajiri wa utunzi.
Sawa.
Kwa hiyo kwaya nikafanya kwanza kwenye kwaya na Mungu akatufanikisha sana kwenye kwaya. Tulipata pesa za kutosha, tukanunua na kinanda. Nadhani mpaka leo nikiongelea hivi pesa bado ziko benki za kwaya.
We.
Za hiyo. Tulipata
Inaitwaje kwaya? Taje.
Tabata New Life in Christ, sipati picha.
Au sipati picha hivyo hivyo, sipati.
Nikisema sipati picha ndo watu wataelewa zaidi.
Ipo mpaka sasa hivi?
Si sana, kwa sababu pia baada ya mimi, unajua pia nimekuwa na mizunguko mingi, muda wa kuisimamia kwaya umekuwa haupo.
Ila bado ni mwalimu wa hiyo kwaya mpaka sasa hivi.
Mpaka leo najulikana kama mwalimu. Kwa sababu hawajapata mwalimu mwingine.
Ah, no. Last time umefanya nao mazoezi lini? Mara ya mwisho kufanya nao mazoezi?
Siku nyingi.
Ah, basi
Kwa sasa hivi sipo kwenye mimi ni kwa sababu ya mizunguko ya huduma, kwa sijawa nao sana.
Okay, maana tuseme kama ushaujiondoa kwenye kwaya sasa.
Sijajiondoa ile kabisa, lakini tukipata nafasi basi tunaweza tukafanya kitu. Tuna mpango wa kurudisha sasa kukaa vizuri.
Ukafanya.
Kwa sababu pia na mimi nimekuwa, mimi hasa ndo mwenye mizunguko mingi mno.
Sawa.
Ukienda kuwatch tu Sipati Picha inaandikwaga pale mwaka ambapo ilitoka.
Okay. Tupate wapi? Mimi napenda kuita tupate wapi mtu kama huyu?
Inaitwa Sijinyime Raha hiyo.
Sijinyime raha. Hebu tupatie kapela kwanza, afu bia itakuwa ni vizuri.
Nalikuwa mdogo na sasa ni mkubwa. Sijawahi ona mwenye haki ameachwa. Naliokoka nikiwa ni mdogo. Marafiki na ndugu wakanipiga vita. Oh, wakasema Neema huwezi fika mbali.
Yatakushinda wokovu huwezi. Basi
Sawa. Maana
nikatoa CD yangu ya Usijinyime Raha. Lakini pia siku za nyuma kabla ya kufundisha Sipati Picha, nishatoa kanda inaitwa Fungeni Mikanda, ambayo ilikuwa ni audio tu. Wakati huo ulimwengu wa video ulikuja Haujafika.
hujafika.
Ilikuwa inaitwa Fungeni Mikanda, nikatoa ninawashukuru wote kama audio.
Ambao kabla Sipati Picha.
Kabla Sipati Picha nishatoa Urithi Ninao, kama nakumbuka. Mimi ni mzaliwa wa kwanza wa baba yangu. Sijui ulikuwa umezaliwa ama ulikuwa wapi sijui. Baba yangu alifariki, lakini hakuna chia urithi wowote.
Nilikuwa bado.
Jamani, nitakuachia hiyo nyimbo leo.
Niachie bana, niachie vizuri.
Nishatoa hiyo audio, video.
Kwa ulitoa album tatu.
Kwa raha ni ile ambayo watu ilipata kibali kwa maana ya kwamba ndio CD ya kwanza ya video. Unajua watu wanapenda kuona. Kwa waliponiona ndo wakanifahamu zaidi.
Kweli. Wakajua yes.
Lakini huko nyuma wakati watu tu tape tape twetu watu walikuwa hawajatufahamu bado.
Kwa wakati ule enza tape, ulifanikiwa kuuza tape kadhaa?
Nilifanikiwa. Mamu huyu msambazaji mkubwa wa Mamu Store ndio alikuwa anatusambazia.
Mamu.
Tu unaenda unagonga nini zile copies, alafu anakupa pesa yako. Nakumbuka kiwanja changu ambacho nimejenga Dar es Salaam ni kidogo, lakini nilinunua kwa kanda ya Fungeni Mikanda.
Okay. Ambao hata watu hawajui.
Nikiuza tu tape tu tudogo. Acha hii si, yani hapo CD haipo wala video VHS haipo.
Hamna, yes.
Kwa tu tape tu nilisign na akanipa pesa, nikanunua kiwanja changu cha Dar es Salaam.
Natamani kujua lakini wacha nikaushe. Sijui ulinunua kwa shilingi ngapi? Hiyo ni siri yako, lakini ulifanikiwa kununua kupitia tape lakini.
Sisemi. Kupitia tape tu.
Okay, sawa, mkanda. Na umesema wewe nyimbo zako zinakuja tu, umekaa, umetembea, unalala automatically. Unaonaje sasa kuna waimbaji wengi sana kwa sasa ambao ukisikiza tu wimbo unajua da, huu wimbo haujakamilika. Yaani kuna vitu ambavyo vina lose kabisa na kwamba huyu mwimbaji bana hata kama ameimba lakini alivyotunga yani shetani umomo Yesu sikafanyaje anavuruga vitu mpaka unashindwa hata kuelewa.
Bana. Mpaka uelewi.
Wewe siri yako iko wapi ya kupangilia vizuri kwamba unamuomba Roho Mtakatifu sana au unafanyaga nini unapotaka kuandika wimbo? Tunajua wimbo unakuja automatically, lakini kuna vitu ambavyo pia unavizingatia hata kama wimbo umekuja automatic, kuna vitu ambavyo unavizingatia.
Mimi nachokijua katika uimbaji, kuna watu wanaimba kwa sababu ametamani kuimba. Lakini kuna wengine anaimba kwa sababu ameitiwa hicho kitu. Sawa na fundi ujenzi. Fundi ujenzi akija injinia wa ujenzi, atajua hapa dirisha limekosewa. Hata kama yule aliyejenga aliona amepatia. Kwa hiyo atakapokuja kumfungua kichwa kwamba hapo nimekosea, ndo atagundua kumbe kweli nimekosea.
Okay.
Kwa hiyo kwa mimi nikisema niongee sana kwa wale wengine ambao wanakosea nyimbo, sijui kwamba au wanakuwa bado hawajaqualify au hawajafika yani kile kiwango kizuri cha utunzi wa nyimbo. Na wito ukikaa ndani, Mungu mwenyewe analeta mtiririko na kila kitu kinajipanga. Kwa hiyo wewe, mimi ninachoshauri tu kwamba kwa kila mtu akae kwenye nafasi yake. Kama wewe ni mwinjilisti, hubiri injili. Kama wewe ni mwalimu, basi fundisha. Na kama wewe ni mwimbaji, imba. Ingawa tumepewa wote tunaimbaga hata mapambio kanisani.
Yes.
Lakini kuna wale special ambao wameitwa kabisa, unajua kwamba hili eneo huyu nikimweka atafanya vizuri.
Kwa unaamini katika kuimba ni sauti? Kwa na sauti nzuri ndio ambaye anaoita.
Bwana we, hata Bongo Man anaimba.
Yes. Yes, sawa.
Wapo kina Red JD wanaimba. Kwa hiyo uimbaji tukiongelea wa kimungu ni pamoja connection iwe na Roho Mtakatifu ndani.
Kwa issue kubwa ni Roho Mtakatifu.
Sauti, watu wana sauti tu. Yaani kuna watu mtangazaji hapa wana sauti mimi hata sifikii.
Ni kweli.
Lakini hawajapenya wala hawajulikani, lakini wako huko waimbaji wengi tu. Kwa hiyo sauti sio kuimba. Kuimba uconnect na roho ndani.
Okay.
Ili ile kuvuta watu na watu wakae kukusikiliza, lazima kuna kakitu kanaitwa Roho Mtakatifu ambako ndiko kanavuta watu.
Okay.
Lakini kuimba kwa kupiga kelele tu haina maana ukiimba bila.
Kuna mtu anaweza kusikiza sema mbona wimbo mbaya sana. Umeelewa? Mbona sauti mbaya?
Wimbo mbaya.
Umeelewa? Yaani amesikiliza tu sauti anasema mbona kama sauti haivutii. Kinakuwa kimemiss tayari nini pale? Kwamba unapomsikiliza unagundua hajui kuimba.
Mimi nachojua Roho Mtakatifu hatani. Ukiimba katika roho na ukiimba vizuri na roho akawa juu yako, watu wataipenda tu hiyo nyimbo.
Okay.
Maana roho hatani wala hadanganyi. Ndio hivyo ninavyojua mimi.
Hakuna kingine tofauti na hicho.
Hakuna kingine. Mimi ninachojua uimbe, sauti uwe nayo lakini na Roho Mtakatifu ndani.
Okay, msikilizaji, basi ndo Neema Mwaipopo huyu ambaye anajaribu kueleza ambaye basi alifanya vizuri, watu tunamjua kwenye Tupate Wapi Mtu Kama Huyu, lakini wimbo na jina lake Rajipe mwenyewe tunajua vile, lakini pia naamini kabisa kwamba umepata vitu adimu sana nini ufanye, kwamba namna ambavyo yeye anaamini Roho Mtakatifu. Inaonekana waimbaji wengi basi Neema Mwaipopo hajaokoka. Kwa pointi yako, tuende kwenye pointi yako kwamba kwa maana hiyo waimbaji wengi hawajaokoka, hawana Roho Mtakatifu.
Ukisema hawajaokoka tutakuwa tuna aidha wamebeba talanta sio yao. Umeelewa? Wamebeba kitu ambacho hawajapewa, wanafanya kazi ya Mungu lakini hawajaambiwa wafanye. Unajua kuna kufanya kazi ya Mungu na umetumwa ufanye kazi ya Mungu. Kuna kufanya kazi ya Mungu unamsaidia tu Mungu kazi, lakini Mungu hajakwambia ufanye. Kwa hiyo kama Mungu amekutuma, lazima amtume Roho Mtakatifu awe kiongozi kwenye kitu alichokutuma. Sasa kama hujatumwa unaweza ukavuruga, kwa sababu yule aliyekutuma wala hana habari ya kwamba wewe unamfanyia kazi.
Haelewi.
Umeamua tu kujituma mwenyewe. Umeona? Kwa kuna waliotumwa na ambao hawajatumwa ila wanafanya kazi. Wote wanatambulikana. Kwa ukisema
Tutajuaje sasa kwamba huyu ameitwa hajaitwa?
unataka ujue ikusaidie nini? Atajua yeye aliyeitwa.
No. No. Sawa, inatusaidia pia kuelewa kwamba labda yani hata mtu mwenyewe binafsi ambaye ni mhusika hajua kwamba kama ulivyosema kwamba anamfanyia mtu ambaye hajamuita, tumia lugha. Hasa anaweza akatambua vipi hapa napigwa na kitu kizito.
Akiingia kwenye maombi na kumwambia Mungu, naomba unithibitishie kwamba je, hiki kitu nafanya mwenyewe. Mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege kuna wakati alikuwa anafundisha. Akasema nilichukua fomu kabisa ya kwenda kujiunga chuo cha uchungaji. Alitamani kazi njema na aliona kwamba ile ni njema yeye kwenda kufanya. Na akajisikia afanye. Lakini Mungu hakumuitia huko. Baadaye Mungu akamwambia wewe akalipa na chuo sijui akaingia hapo, lakini Mungu akamkataza. Kwa hiyo kuna mtu anaweza katamani kitu lakini Mungu hajamuita kwenye hicho kitu. Asante Mungu kwamba alisema naye kwamba hicho unachokwenda kufanya mimi sijakuitia kwenye uchungaji.
Sio.
Wewe ni mwalimu utakuwa hivi. Akafuata maelekezo. Kwa hiyo hata mtu yeyote ambaye ameenda kwenye uimbaji anaona kama hapenyi, tuache kumsingizia shetani tu kwamba shetani. Na watu wengi wakiimba wakiona wafanikiwi, anaweza kaenda kuuliza kwa watu kama sisi tuliotangulia.
Yes.
Na asipouliza basi anaweza akakutana na mtu mbaya akamwambia kwamba wewe ukitaka kupenya pita kona fulani.
Yes.
Akaelekea kwa waganga, akaelekea, maana hayo mambo yapo, si kitu cha siri tena.
Yapo wengi sana, wengi sana kabisa.
Akaelekea wanakotafutaga nguvu zingine kujiongeza, kadhani ndio kupata msaada wa kupata lile jina na isimsaidie bado asisaidike. Kumbe angeenda magotini tu akasema, Mungu, nataka kujua hapa napigana na shetani au ni mimi nimejituma?
Najipiga mwenyewe.
Akijua jibu. Akijua jibu anajua afanye nini.
Kwamba ndio maana jikuta mtu aimba album ya kwanza, ya pili. Waimbaji wengi sana wamekata tamaa. Sitaki tena anaacha kuimba.
Wanakata tamaa bure, lakini watafute magoti. Watu wasio wavivu wa kuomba. Kuomba kuna majibu bwana. Hata si kwamba tu, sio kwamba tulikuwa tunaimba imba tu. Yaani mimi nikisema mtangazaji niko toka nianze kueleza historia moja baada ya nyingine, tulikuwa tunafukua wapi, unaenda kwenye vijiwe vya maombi wapi ili kujikita tu kushikilia.
Tuelezee kidogo, tuelezee kidogo, tuelezee. Ulipokuwa unaenda mlima gani?
Ay, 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 jamani, jamani, jamani.
Mlima Kawetera wapi hapo? Tuelezee kidogo tuone.
Ni story ndefu mno jamani.
Ndio tunapenda ndefu sana hizo.
Sijui nitaanza kipi, nitabakiza kipi.
Anzia sio mbaya, twende kazi. Anzia sio mbaya, ndio nzuri.
Tangu nikiwa mloo tu, maana mimi niliokoka nikiwa mdogo, kwanza nilikuwa darasa la kwanza tu. Kwa hiyo tulikuwa tuna kawaida na marafiki tunakusanyana. Kuna dada mwingine anaitwa Teddy Ngomale, Neema japo alishatangulia hayupo, alikuwa Neema Mwakalindile.
Okay.
Tunakaa tunajifungia ndani siku tatu, wiki nzima tunafunga na kuomba ili kuchochea kile kilichoko ndani.
Ndani.
Lakini haikutosha. Hata nilipohamia Dar es Salaam. Dar es Salaam mimi vijiwe vya maombi, yani vijiwe, yani sawa na mtu anasema kwamba bwana unajua kitimoto inatengenezwa wapi? Kwa kila mtu, kila watu na type zao.
Kabisa, yes.
Yaani hata wahuni wanajua kutana kwenye kijiwe gani. Kwa hiyo mimi nikisema kijiwe cha maombi naongelea mahali ambako kwa kufukua, yani ambako unaweza ukakaa humo ndani ukamuita Mungu. Kwa hiyo vitu ndo maana vinanyoka hivi. Hayapatikani kirahisi haya mambo. Hayapatikani kirahisi. Kila mtu ana njia yake. Siwezi kusema nilivyopita mimi basi na wenyewe walipita huko, lakini mimi nijuavyo ni kwamba huduma yoyote ili ijengeke, huduma yoyote ili iwe imara, huduma yoyote ili iwe thabiti, ili na wewe umuone Mungu kwenye hiyo huduma.
Na wenyewe wapite. Okay.
Vita zake zitakuwepo, lakini pia kumhusisha Mungu kuna gharama ya magoti inatakiwa.
Okay. Kwa ulilipa gharama.
Au bado mpaka unalipa gharama mpaka sasa hivi?
Hauwezi mpaka tufe hapa, hamna ngoma ilali.
Ngoma ilali. Neema Mwaipopo baada ya kutoa albamu hiyo Tupate Wapi Mtu Kama wewe unaita raha jipe mwenyewe, si usijinyime raha.
Usijinyime raha.
Wanasema ulipiga mkwanja wa kutosha sana. Kwenye kuimba kao kama ume relax sana. Kuna uhalisia wote kwamba ulipumzika baada ya hapo. Kwa pesa ambazo ulizipata zilikuwa nyingi, unajua unapata pesa mpaka unavuruga unasema zote za kwangu hizi. Ukapumzika. Kuna kweli katika hilo?
Sidhani. Mbona na albamu nyingi nikitaja hapa utashangaa sana.
Tuna Yes.
Kuna Jifunze Kunyamaza. Baada ya Usijinyime Raha ikaja Jifunze Kunyamaza, ikaja Wajanja Tumewahi ambao kuna wimbo unaitwa Mayuda mle ndani. Kwa sikupumzika mimi. Nilienda tu, isipokuwa kuna interval ya kwamba baada ya hiyo raha nikatoa Jifunze Kunyamaza, ikaja hiyo Wajanja Tumewahi, lakini kuna nyingine nilishuti tena ambayo ilikuwa zamani, nyimbo za Kinyakyusa jumlisha zingine.
Ikaja miaka mingapi?
Kuna wimbo mmoja ulikuwa hata hivyo wa zamani, albamu ya pili ya audio nikaja kushuti kumbe. Kwa kazi iliendelea, sema watu labda wao ndo walichoka wakabweteka hawakunitafuta tena.
Hawakutafuta tena.
Lakini si mimi. Na wakisema wao walichoka kunitafuta labda.
No, ila wewe bado unaendelea.
Mimi bado naendelea.
Kwa una album gani mpaka sasa hivi?
Yani kwa sasa hivi kwa sababu hatutoi album tena.
Yani
Kwa siwezi kuhesabu kwenye album. Ila na nyimbo nyingi hata 100 zinafika.
Okay, ila album ambazo mara mwisho kutoa album ilikuwa mwaka gani?
Labda zinaweza zikawa album kama mwaka jana tu, mwaka juzi nimetoa hiyo inaitwa Moyo wa Mzazi.
Moyo wa Mzazi.
Huo wimbo nilipiga piga kidogo. Moyo wa Mzazi.
Okay, Moyo wa Mzazi, sawa. Lakini kwa sasa kulingana na soko lilivyobadilika,
Tunatoa moja moja unatupia.
Unatupia. Oh,
Zimo Facebook nyimbo zangu. Wataipata hiyo Niache Unijui. Watakutana na Moyo wa Mzazi japo sijashuti. Watakutana na Maisha ni Shule.
Yes,
Kwa hiyo bado tunasonga. Mimi sina kazi nyingine zaidi ya kuimba. Napumzika nafanya nini?
Umeathirika kiasi gani soko la DVD kuharibika?
Okay, sijaathirika sana. Kwa sababu nilikuwa nimeshaweka misingi yangu vizuri. Yani tangu wakati huo, wakati sasa ndo of course zamani tulikuwa tunapata hela sana kupitia CD.
Huo ndio ukweli, huo ndio ukweli.
Huo ndio ukweli uliopo, wala haupingiki na ni kitu kilicho wazi.
Yes.
Tunapata hela kwenye CD, tunapata hela kwenye mialiko tulionayo. Lakini Mungu alichonisaidia baada ya kuwa sasa pesa naziona zinaingia nyingi, niliwekeza kwenye yani hapa mimi nina tu viwanja, sijui tu nini nini twaku. Kwa hata kama leo CD zikisema zimelala, mimi nimeamka. Mimi nimeamka.
Okay. Lakini kwa upande kwa kupenyeza neno amini huduma yako pia nadhani pameathirika kidogo. Sio kila mtu ana smartphone. Kama ambavyo unatoa Moyo wa Mzazi unaachia YouTube, watu wapate wa vijijini.
Wa CD wako wachache wanaoulizia. Kwa kuna wakati ukipenda unaweza kutembea, si sana. Ila sasa hivi tumehamia kwenye flash sasa.
Flash. Kuna mtu mmoja aliongea nadhani Ambwene Mwasongwe alisema waimbaji wa sasa hivi wanapambana kuwa wakubwa kwenye mitandao, lakini kutaka kwenye maisha yao uhalisia they are nothing, hakuna kitu. Kwamba ukiona kwenye Instagram si wapi afu cheki unakuta ni watu wakubwa Yani Hapana.
Wako live sana huko. Kwenye maisha ya kawaida. Lakini sio wa zamani, sio wa sasa hivi tu. Hata wa zamani kama walichezea ile neema. Kuna ambao mpaka leo hata hawajajenga. Kuna ambao mpaka leo hata hawana, siwezi kuwataja lakini tunawajua hawana hata ka kiwanja kakusingiziwa, hata chumba kimoja tu peke yake.
Hawana.
Kwa ile time walicheza, walicheza na magari, walicheza. Baada ya hapo ule msimu Wenye neema ukakata.
Ukakata.
Na ukikata umeng'ang'ania kuvaa mavazi ya shilingi 500,000, shilingi milioni 1 nitoke vipi hiyo? Basi ndio imetoka tena sasa hizi.
Ni waimbaji wa gospel wengine. Waimbaji wa gospel.
Tunaongelea gospel. Tunaongelea gospel.
Nitawapata tu, nitapata.
Sijakwambia uchunguze baba.
Lazima nijue ni nani ambaye hana kiwanja.
Sijakwambia. Mimi nimesema tu kwamba tusisingizie wa sasa kwa sababu kama mtu akili yako haijakaa vizuri, yani hauna macho ya kutazama kwamba nyakati huwa zinapita. Kuna nyakati za kufanikiwa na kuna wakati za kutokufanikiwa. Biblia imesema habari ya nyakati. Nyakati ya kupata na wakati wa kukosa. Sasa wakati wa kupata unatakiwa ufikiri kwamba huu wakati Mungu amenipa hiki, nikitendee nini? Lakini ukifikiria tu starehe kwamba niende wapi nikajitanue na wapi, mpaka wakati ule unazima hauna kitu, Inakuwa ni ngumu, unaweza ukafa na stress au unakuwa tu na stress kila wakati.
Inakuwa shida. Okay. Kingine pia cha msingi sana pia.
Sijua tumeona kwamba waimbaji wengi akiimba tu kidogo, baada ya hapo anakuwa mchungaji. Sinajua huwezi kulia, yani sitalieleza vipi hilo. Baada ya albamu 2, 3, 4, 5 amwe pastor. Umeelewa? Wengine manabii kutoka kwenye uimbaji. Kwamba amekuwa njia nyepesi kwamba ndo tuseme kama daraja la kuwa mchungaji. Tofauti na kwamba labda mtu mpaka aende. Unajua tunajua kuna wito na kwenda pia darasani pia anasema kusoma pia inasaidia sana. Ila waimbaji wengi kwa sasa ni wachungaji.
Ndio, najua wanachunga.
Yeah,
Siwezi kuwasemea kwa sababu wao ndio walioitwa.
yeah, nilijua
Mimi sijaitwa kuwa mchungaji wala kuwa askofu.
Na hujawahi hata kuwaza. Hata tamani, najua kuna wengine wanatamani, unajua hata kutamani kwamba wale mashabiki zangu ni watunze kwa staili gani. Inabidi nifungue kanisa.
Sijawahi kutamani. Kitu ambacho mimi nimewahi tu kufikiri kwamba naweza kufanya, labda kuimarisha tu huduma yangu, kwamba naweza kufungua Praise and Worship Center. Yaani kwamba mnaenda mnaimba, mnaabudu, mnashusha roho. After there mimi sio kufungua kanisa ni kama pastor. Nikae hapo tena ngoja washirika. Nilee kondoo, mimi kulea kondoo aise babangu.
Huwezi. Bado hujapata wito. Maana
Sioni kama nitaitwa tena. Maana nakoelekea mbona kina Jim Reeves waliimba mpaka wakazeeka, mpaka anaondoka duniani, bado ni mwimbaji.
Okay, yeah.
Umeona? Kwa hiyo haina maana kwamba kila mwimbaji afungue kanisa. Na haina maana kwamba nimesema leo mimi sina wito, basi kesho wakinikuta watu mchungaji waseme Neema ulisema utafungua.
Yeah.
Ila kwa kweli mpaka sasa sina chemichemi yoyote inayoniambia niwe mchungaji.
Ile nakwambia wewe mwimbaji tu.
Najipenda hivi hivi yani mimi. Najipenda hivi hivi.
Okay. Ni wimbo gani ambao unapenda kusikiliza kwako?
Sijui kama utakuwa nao hapo. Ni nyingi.
Kuna wale ambao ni favorite kwamba huu unajua ukiwa kwenye shida lazima usikilize. Piga wagaragaza.
Unaweza kuwa haupo hapo. Labda lakini naweza nikataja mwingine labda. Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe unayetuwezesha. E Mungu nakushukuru kwa kunifikisha hapa, sio kwa uwezo wangu, ninajua ni wewe. Huo.
Yes, upo bana wimbo bana, upo bana.
Upo, eh.
Ndio huo ambao unapenda. Sasa natamani kujua. Yaani mpaka mtu afanikiwe kwa vyote vile bana. Hivi ukumbuki kitu gani ambacho kilikuumiza kwenye huduma yako ya uimbaji?
Vya kuumiza vingi.
Anataka ambacho ni kizito, yani huwezi ukisahau kamwe. Ila wakati tunaanza kuimba, kwa sababu kwenye album ya Tupate Wapi umesema kwamba anaweza kuwa nimeuza album umekula wajanja. Unaelewa? Yaani kitu gani ambacho huwezi ukisahau?
Yaani hapa mpaka vipo vingi, lakini sasa sijui nikumbuke kipi ambacho siwezi kilichoniumiza.
Yes. Yaani unasema hiki bana siwezi ukisahau kabisa. Yaani hata ingekuwa vipi yani?
Mimi sasa unajua nimeumbuka kusahau vitu.
Haiwezekani.
Hata vikiniumiza mimi nasahau.
Neema haiwezekani. Yaani kuna vitu ambavyo unavisahau na vile ambavyo huwezi kuvisahau kamwe.
Mimi kawaida yangu vitu vibaya sipendi vidumu. Ndio maana nikiimba raha jipe mwenye na sitakagi kuhifadhi vitu vya kuniumiza. Yaani moyo wangu umeumbwa hivyo. Kikiniumiza leo, kinaweza kuniumiza mpaka nikashikilia, mpaka nataka kujikanda maji. Lakini baada ya siku mbili, we njia ndio hii, pita, kwa sababu kuna mwenzio anasubiri wa kuniumiza tena, aniumize na apite.
Kinaisha.
Sasa ukiniambia ndo labda nianze kufukua kitu gani ukisema nisisahau manake mpaka leo kinaishi kwenye moyo wangu.
No, hakiishi, lakini unakumbuka. Kwa mfano mtu labda rafiki yako, mbona umeniambia sasa hivi tulikuwa watatu na dada naye ila ameshatangulia mbele zake. Kwani umekumbuka hicho? Umeelewa?
Labda nifukue tu kumbukumbu kwamba vilivyowahi kuniumiza.
Yes. Fukua tu bana.
Wasambazaji walikuwa wanatuumiza wakati huo, unasikia tu kopi zingine zimeachwa huko zinagongwa. Zinagongwa kwa siri. Yaani unazopeleka wewe kugonga, yani ukipeleka 2000, yeye anazaka kama 10,000 tena huko. Basi niumiza kwamba kwani wanatuibia, si watende haki tu. Na wakati kwenye ile cover kuna vile mnaga, basi ni kimoja wapo. Lakini sio kinaishi. Ilikuwa ni wakati ule. Lakini kitu kingine zamani, wakati sisi tunaanza kuimba watu hawajui tuliimba kwa tabu sana. Ilikuwa waimbaji binafsi hawana vibali kanisani. Yaani unaenda kuomba, naomba nije niimbe.
Okay.
Naomba nije. Tofauti na sasa mtu anatamani, Neema uko wapi?
Yes.
Nikutumia hata nauli jamani.
Nauli uje,
Hey, nashangaa sana. Wakati zamani tulikuwa tunatafuta Naomba nafasi nije niimbe.
nafasi ya kuimba.
Yaani tena unaenda na katepu kale. Unakazungusha mpaka pale penye wimbo unapoanza adui zangu. Ukiweka una kaseti kabisa.
Ukifika kule ndo wakuwekee kwenye redio yao, sasa waanze kuimba redio twenye mafua. Naona. Kwa hiyo walikuwa wanalinga sana makanisani. Wachungaji walikuwa hawatuelewi elewi yani.
Wachungaji wakati ule, waimbaji binafsi.
Walikuwa wanajua kwaya tu, lakini sisi kupata kupenya yani mpaka wachungaji watujue ni Mungu na mkono wake tu, akasema sasa nimeamua kuachilia neema juu yao. Lakini vinginevyo tulikuwa tunapata shida, wanatukataa, hatutakiwi sisi.
Wewe
Vikundi vya mtu binafsi binafsi ilikuwa haitakiwi kwa asilimia kubwa.
ulishakataliwa mara kanisani, nakumbuka ukafukuzwa kabisa.
Unaomba nakwambia kwa kufukuzwa hapana, kwa ila unaenda tu unasubiria watakuita saizi, hakuna mpaka ibada inaishi. Unaondoka na katepu kako na kuseti kwako, ukifika nyumbani basi unaendelea kukapiga mwenyewe.
Unaendelea au ndo maana ulikuwa unajifungia sana. Sasa siku hizi hakuna hayo mambo ya kuzuia. Ndio maana watu waimbaji hawajipi nafasi ya kuweza kuomba kwa sababu wanajua nitaimba, nitaenda pale. Na siku mtu anaweza kaenda makanisa matano. Siku Jumapili moja hiyo. Tofauti na mwanzo kama nilivyosema ilikuwa changamoto. Anyway, lakini pia najua Neema Mwaipopo na pia kuna nyimbo ambazo zimekufanya zimekutambulisha sana, zipo nyingi. Wewe sema kwenye kona vitu kama hivi.
Sijatembea sana nchi zingine. Nimeenda Kongo, nimeenda Kenya na nimeenda Israel.
Kwa huduma au kuna?
Kongo huduma, Kenya huduma.
Okay.
Israel nimeenda kwenye maombi.
Wakati unatafuta unatafuta
Natafuta uso wa Mungu. Nimeenda mara tatu Israel, unajua. Mpaka kanda moja hii jifunze kunyamaza. Nimeshutia Israel. Baada ya raha ndio hiyo jifunze kunyamaza.
Album yetu tumeshutia Israel.
Yote nimeshutia Israel.
Kweli kweli huduma inalipa bana.
Nilienda kwa ajili ya maombi lakini nikaomba nafasi ya kushuti.
Ukashuti album nzima au baadhi ya nyimbo?
Nilienda sikwenda kama mimi peke yangu eti nimejitoa hapa nenda Israel. Kulikuwa na group ambayo mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasega anaipeleka kwa ajili ya maombi. Kwa na mimi nikaomba ile nafasi kwamba tunapokuwa tunapumzika wakati wa chakula na mimi niwe napata vipande vipande vya kule. Na ndani ya album kuna wimbo unaitwa Shalom Israel.
Oh. Okay, yes, Shalom Israel.
Yeah, ndio maana nilipata pia neema hiyo.
Okay, sawa.
Lakini nililipa tu, nililipa wakati uko na dola, tulikuwa nalipa dola 2500.
Kushuti au kusafiri.
2500 wakati dola ya kusafiri na kurudi 2500 wakati ulikuwa kama milioni 3 na kitu.
Okay. Okay.
Unaona? Kwa hiyo nililipa kawaida kama wengine wanavyolipa. Nia yangu kubwa si kwenda kushuti. Nia yangu kubwa ilikuwa kwa ajili ya kuzuru na kwenda kwenye maombi na kujua mahali Yesu alizaliwa na vitu nilikuwa natapu vitu vya kimungu.
Kwenda maombi.
Kwa hiyo hii kushuti ilikuwa neema tu ikatokea.
Okay.
Yeah.
Hongera sana. Msikilizaji, basi anaitwa Neema Mwaipopo kama ambavyo namsikia, ambaye kikweli basi kwa sasa mambo yamebadilika sana. Yamebadilika, nakwambia anajiita bibi lakini bado unajua.
Wewe ni mtu mzima, unajua wewe na mtoto wangu.
So unajiita bibi kwa sababu ya kuimba au kwa sababu ya kwamba umeanza zamani?
Of course kwenye kuimba natakiwa kuitwa bibi. Maana mimi naweza kuzaa mwimbaji ambaye tena anazaa mwimbaji mwingine.
Hivi waimbaji wapi ambao umewazaa wamefanikiwa bana? Kwani utasema mbona wengine wanasema mimi amenizaa mtu fulani, mbona bwana lakini Mwasasu.
Inawezekana nimewazaa huko mimi siwajui. Lakini wapo wanaoimba, ukisikia tu mtu anaimba kama Neema, kuna watu ambao napenda uimbaji wako, nilijifunza kwako jamani, lakini sina orodha yao kwamba fulani ni mpanda hii.
Okay.
Sisi unajua ukitoa neno la uimbaji, unajua mimi ninachojua kwenye uimbaji ni kama waandishi tu wa Biblia walikuwa wanaandika. Wao walitumia kalamu kuandikia mle kwenye Biblia.
Okay.
Sisi tunatumia hizo kanda na sauti tamu ambayo Mungu anawekeza ndani yetu kuwafikia wengine. Ndio maana mtu anasema nisikiza wimbo wako nilikuwa nawaza kujinyonga nikaairisha.
Nikaacha. Yes.
Kwa hiyo huo ni uzazi bado. Nisikia wimbo wako nilikuwa yani kuna mtu namdai deni langu nikaamua kumsamehe maana ule mzigo ulinilemea. Tayari mimi nimesababisha uponyaji kwa mtu aliposikia tu adui zangu nimewasamehe. Kwa hiyo ule moyo wake nitakufa mimi. Umeona? Anaachilia alafu aendelea na maisha na maisha yanakuwa fresh.
Okay.
Yeah.
Yeah, okay, sawa. Hapo nimekuelewa, ingawa umejibu vizuri lakini umeeleweka bana baadaye. Safi sana bana. Sasa kitu kingine ambacho pia cha msingi sana ukijua. Soko limebadilika ambapo ulivyokiri wewe kwamba umejipa muda gani kuachia wimbo? Okay.
Sina haja ya kujipa nafasi. Nyimbo sasa hivi ziko watu wana watch kwenye YouTube na hizo nyimbo mimi naweza kuzikusanya nikaziweka kwenye flash pamoja afu nikauza flash. Lakini wanapoenda kuwatch kwenye YouTube sioni sababu ya kukauka. Hazina ninayo, Mungu ninaye, nyimbo ninazo, Mungu ananipa nyimbo. Anaponipa nyimbo hanipi ili nizihifadhi kwenye kihenge, sio chakula cha kwangu peke yangu.
Okay.
Ananipa kwa ajili ya mataifa. Kwa hiyo nyimbo mimi natamani kila mwezi niwe naachilia Wimbo mmoja mmoja.
Okay, ni mfumo ambao utaanza lini au tayari ushaanza?
Nishaanza. Mwezi wa 9 niliachia wimbo, mwezi wa 8 niliachia wimbo. Mwezi wa 10 nimeachia wimbo unaitwa kama sikosei, unaitwa tena ni video Haitoshi.
Shule Haitoshi.
Yeah.
Wa taratibu fulani hivi.
Taratibu fulani.
Okay, sawa. Maana kuna tarehe rasmi ya kuachia wimbo au kila ndani ya mwezi?
Sina tarehe rasmi. Sina tarehe rasmi.
Okay, mtu anayekusikiliza anatamani labda kufanya collab na Neema Mwaipopo. Kuna gharama zote ambazo ni kubwa. Umeona waimbaji wengi ambao wakifuatwa kwa ajili ya kufanya collab anakutajia muda ambao ametengeneza jina lake kwanza. Umeelewa? Alafu kwamba tutaka tujue kwako, mtu akitaka labda afanye collab, najua wengi wanatamani.
Sawa.
Anazingatia
Mimi si mtu wa collab. Yaani mpaka nifanye collab na mtu Roho Mtakatifu aseme. Siangalii pesa ya mtu. Kwa sababu mimi pesa Mungu ananipa. Kwa sababu mimi ni mwimbaji, nataka kufanya collab na wewe. Nisiposikia huku ndani siwezi kufanya collab. Unajua watu wametofautiana. Watu wengi wa Kenya washaniomba, wapi wameshaniomba. Sasa mimi natakaga kama nafanya collab na mtu nijue maisha yake. Nijue kweli anampenda Mungu. Sio tutokeze hapo sasa, he, yule kamuibua wapi mvuta bangi yule? Maana waimbaji sisi tumevamiwa, kila mtu anaimba madamu ana sauti.
Sana, sana.
Kwa hiyo ningekuwa natazama pesa ungejikuta mimi nimejaa collab zangu zimejaa huko kwenye mitandao. Mimi sifanyagi collab madamu collab.
Na ajabu sana maana Wakenya ndio wanataka collab wengi sana. Asilimia kubwa Wakenya.
Na hela wanayo, na hela wanakupa. Yaani hata ukitaka milioni 3 unapewa, unafanya collab. Na mimi siko kwenye uchumi.
Wimbo mmoja.
Sitaki nijiingize huko sana kwenye collab. Wapo.
Hamna collab yoyote kwa hiyo.
Okay, zipo. Zipo tu wadogo zangu fulani nikimpenda naweza kufanya na yeye. Ndio maana nasema kama mpaka nisikie rohoni naweza kufanya. Florence Mackenzie nimefanya naye collab. Hapa Tanzania si ni huyo tu. Yaani mpaka natafuta ujue Kenya.
Kenya. Kenya hamna. Kenya hamna hata moja.
Yaani collab, yani mpaka natafuta hivi nimefanya na nani? Miriam Rukindo mwimbaji mwenzangu niwahi kufanya naye collab, yani tukafanya live shooting. Yani Ndio sasa natafutiza hapa ujue kwamba mimi sio mtu wa collab.
Maana wawili. Ni mikakati ambayo umejiwekea mwenyewe
Yani mimi ni maisha yangu.
kwamba uhitaji watu wa nani wa kuzoezoe sana sauti au nini yani?
Sihitaji. Sauti ipo tu. Watu hawawezi kunimalizia sauti mimi. Alafu sauti yangu ni yangu tu na ya mwingine ni ya mwingine tu. Huwezi kuhamisha sauti.
Ni kweli.
Yaani hainisumbui kwamba eti sauti ndio inaweza, hakuna. System yangu mimi sifanyagi collab na kila mtu. Mpaka roho zetu zishikane hivi. Oh, Alex Mahenge nishawahi kufanya naye collab, nimekumbuka.
Alex zamani 2000 na Okay.
Muda mrefu kidogo. Turekodi tenzi tenzi hapo. Mungu ni pendo turekodi naye.
Okay, apenda watu. Sawa. Asili yako ni mtu wa Mbeya na Mbeya ina waimbaji wengi sana ambao wanafanya vizuri pia, na natamani sana basi pia ujue labda kuna lolote ambalo unaweza ukawasaidia ambao wanaichipukia.
Kwamba
Kuwapa msaada wa namna yote ama nyingine kwa waimbaji, si mtu wa Mbeya.
waimbaji chipukizi wautafute uso wa Bwana.
Kutoka kwako ndo yani
Ndio hicho ninachokisema kwamba waimbaji wapya na wale wa zamani wote, jamani, tujitahidi kutafuta uso wa Bwana katika kila tunachokifanya, tumshirikishe Mungu. Hakuna kitu kibaya mtangazaji kama ukamlea, ukamtunza, ukasema huyu ni mwanangu ambaye kama mzazi chochote atafanya. Mimi na ujumbe mzito kidogo kwa waimbaji, si hawa wa sasa wala sio wale wa zamani. Mtu yoyote anayejiita mwimbaji, nguvu upande mwingine wanaita booster, si kujibusti ama kulifanya jina liendelee kuwa hai. Nitaka kusema hivi, hakuna kitu kibaya kama umezaa mtoto ukamlea vizuri ukampa matunzo, alafu baadaye akakukataa akasema huyu sio baba yangu, mimi simjui, naenda kutafuta baba mwingine. Ninamaanisha hivi, Mungu alikotutoa sisi waimbaji wa zamani ametutoa mbali sana. Ametutoa mahali ambako hatukujua kama tungefika mahali hapa. Si vema kumdharau Mungu na uumbaji wake. Si vema kumdharau Mungu, narudia tena, na uumbaji wake. Kwa nini tunamdharau Mungu? Tunamdharau Mungu kwa namna hii. Mungu, wewe haunifai. Nimeambiwa kuna mganga Kigoma ambaye anaweza kuifanya huduma yangu ikawa kubwa ama ikastawi zaidi.
Ikawa kubwa. Kubwa.
Umesahau alikokutoa Bwana, Umesahau kule tukokuwa tunachechemea na tutepu twetu uto twa nini uto.
Mm.
Umesahau kwamba wewe hukuwa unaitwa Neema, jina lako lilikuwa halipo. Mungu amekupa hiyo nyota ya kung'ara. Maintain hiyo nyota, tafuta magoti ya Mungu.
Mm.
Ukienda huko ni kujipoteza na kupoteza familia yako yote.
Mm. Mm.
Utaambiwa lete hiki, lete hiki. Kwa nini tumdharau Mungu kiasi hicho? Ni mimi nimwambie Mungu, afadhali nife nisiwepo katika ulimwengu kuliko nikakudharau kiasi hiki.
Mm.
Tunasahau kabisa kwamba Mungu huyu tunayemdharau na kwenda kutafuta miungu mingine ana uwezo wa kukumute tu nda, yani pumzi yake yeye kwake sekunde moja tu anaweza kukubana tu tap na usipumue tena.
Mm.
Kwa hiyo waimbaji wachanga, waimbaji si wa katikati, waimbaji wakubwa na wale wote ambao wana wazo la kuja kuimba, lakini pia si waimbaji tu, watumishi wote wa Mungu ambao wanajua kabisa Mungu alimtoa mbali na alimuita kuwa mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Sisi hapa duniani tunaishi kwa niaba ya Mungu mwenyewe aliye hai.
Mm.
Kila mtu duniani anaishi kwa sababu Mungu alitaka aishi.
Mm.
Ukienda mbali na hapo na kumdharau Mungu na kutafuta vitu vingine, siongelei wapagani. Wapagani wanaishi huko kwenye dhambi, siku wakiokoka watakaa vizuri. Lakini sisi ambao tunajiita kwamba tumeokoka, tunamjua Mungu na Mungu ametusaidia, tumefika eneo fulani, tu maintain hiyo hali ya kukaa na Mungu tu. Afadhali ule mlenda, afadhali ule mlenda pamoja na Mungu aliye hai kuliko ukala nyama pamoja na shetani ndani.
Mm.
Haitakusaidia chochote. Huu maarufu wa yule anaenda itakusaidia nini?
Mm. Mm. Amekuwa maarufu, yes.
Kuna maarufu alishapita zamani, hata tuwakumbuki tena. After all, wewe huwezi kuwa maarufu kuliko mtu mwingine yeyote duniani. Wewe maarufu wake utafika mahali tu utazima.
Lazima.
Kwa hiyo unamsaidia shetani kazi ya bure tu. Hiyo ndio ujumbe wangu kwa watu wote wanaonisikiliza.
Inawezekana kuna watu unawafahamu wengi sana ambao wana pita pita hivi kwa ajili ya kufanikisha hilo jambo.
Okay, siwezi kuwafahamu, wao wanajijua. Mimi siwafahamu, wanajifahamu wao.
Eh, yani
Mimi siwezi kusema namfahamu fulani.
nadhani ndio imeharibu kwa kiasi fulani labda hata uimbaji wa gospel kwa moja ama nyingine.
Kwa nini?
Yani kwa namna ulivyozungumza.
Kwa namna hii.
Eh,
Kuna jinsi watu wameharibu.
mm, pakubwa sana.
Kuna jinsi watu wameharibu. Sijui, mimi sijui sana, lakini najua kuna walioharibu.
Mm, okay. Sawa, msikilizaji.
Kuna wachungaji walioharibu, kuna wainjilisti walioharibu, kuna mitume walioharibu, kuna manabii walioharibu, kuna waimbaji walioharibu.
Mm, eh, mm, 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 okay.
Nikisema hivi najua kwenye kila section kuna watu walioharibu.
Haribu.
Na sasa bahati mbaya sana nikwambie mtangazaji, wanadhani hawajulikani walioharibu, yani wanadhani wamejificha.
Mm. Kumbe wanajulikana. Eh.
Nikwambie kitu, ukianza kujichubua leo, mimi nikianza kujichubua leo nitafute Carolite na nini, tutakugundua kwa weupe wako kwamba huyu hakuwa hivi zamani.
Eh, eh. Tunaangalia kwenye vidole, mbona vidole vinavyo yes, yes.
Mbona vidole vinakuwa hivyo, ndo huyu kajichubua huyu. Kwa hiyo hata mtu uliyechepuka ukaenda sijui Nigeria, sijui Kigoma, sijui Kigamboni, maana wanaambiana wanaambiana wanaambiana, tunawajua, ni kunyamaza tu, lakini wanajulikana.
Mm.
Alafu bahati mbaya sana nikisimama mimi kuimba hapa, si kuna watu wengi wanaonitazama hapa.
Eh, eh, eh. Yes.
Wale wa Roho Mtakatifu wanajua Neema ni wa roho ama ni wa mwili ama ni wa pepo.
Mm, mm,
Maana pale kuna wachawi, kuna waonaji, kuna watu wa Mungu.
mm, mm.
Kwa hiyo hata wachawi mchawi mwenzetu tu huyu bwana wewe, tunakutanaga si wapi huko?
Kabisa. Mm, mm.
Umeelewa? Kwa hiyo watu wanajulikana, hakuna siri yoyote, hakuna siri hapa duniani.
Hapa duniani.
Hakuna siri, wanajulikana tu.
Kabisa kabisa. Mm.
Mungu anawajua, lakini pia na wanadamu wanawajua. Basi.
Okay. Mungu anajua, wanadamu anajua, msikilizaji, huyo Neema Mwaipopo of course. Tumezungumza.